Barabara. Sema sibadilishi barabara. Sema fire. Tatizo ni pale unapoagree kubadili barabara.
Siku ingine nikakutana na chui. Aliponiona akapanda mti. Niko hapo kadogo hivi natembea. Na nilikuwa mfupi. Sijui hata nimerefuka refukaje. So nilikuwa najiona. Nikakutana na chui. Akasogea kidogo kama hapa na spika. Miti ndio inaanzia pale, akapanda mti. Sasa niko na fimbo. Nikachukua ile fimbo. Nikawa nashika hivi. Si ndio huyo hapa? Nikashika hivi. Nasema akija namwekelea hivi. Nikapita. Hakuja. Jamaa hakukuja. Hajakuja. Kwa sababu sijaamua kubadilisha barabara. Na unajua kipindi ni dhambi naenda kufanya. Sasa nikimaliza kuimba tunaanza fujo za watoto. Mtu mmoja anisaidie kusema fire. Lakini sikubadilisha barabara, nilikuwa nalindwa na mizimu. Sijui mizimu, sijui. Hebu tuulizane. Wewe unahisi ni nini? Ni uchaguzi kutoka siku nyingi, si ndio eh? Uchaguzi kutoka siku nyingi. Mungu alinichagua kutoka siku nyingi, akaniweka kuwa nabii wake wa karne hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sikutaka kubadilisha barabara yangu. Nilipookoka nilikwambia juzi nilitandikwa fimbo 47 hapa. Lakini sikubadilisha barabara. Yule bwana ambaye alikuja kunidanganya nyumbani sasa hivi ni mchungaji. Sasa hivi ninavyoongea, yule alikuja kunidanganya. Mwingine ambaye ndiye aliyekuwa ameshika wa kwanza kunitandika bakora alikamatwa Dodoma akapigwa risasi akafa. Waliobakia wameingia kwenye ulokole mpaka mwingine sasa yuko Moshi ni nabii. Sasa najiuliza. Sasa nikawa najiuliza, ameokoka jana ana miaka 2 tayari ni nabii. Na mmoja alisaidia kusema amina. Na wengine wakatawanyika, ile grupu yote walitawanyika. Wale wote walikuwa wameshikana. Wengi wameingia kanisani sasa hivi. Unakuja kutandika mimi. Mimi nibadilishe barabara. Sibadilishi barabara.
Sema sibadilishi barabara. Sema sibadilishi barabara. Kuna watu wengine walianza biashara na sasa hivi wamekata tamaa na biashara. Usikate tamaa na biashara. Sema sibadilishi barabara. Sema sibadilishi barabara. Hiyo hiyo unayofanya simamia. Ukisimamia ikizaa, zalisha nyingine, lakini usibadilishe barabara. Tembea na hiyo barabara. Sema fire.
Yule jamaa alikazana akasema Yesu, wewe si ndio unapita hapa? Na nafikiri kama alikuwa ni mtu wa nani alianza kumlaani akamwambia, wewe nipite tu, nipite tu mbinguni uendi. Amen. Sasa kusema mbinguni uendi. Kwani mnachelewa kusema hivyo? Mkianza kuongea kinyumbani tunasema na wewe una watoto. Na wewe una watoto. Ukinipita mimi sasa mzee kama huyu naye anaanza kusema na wewe una watoto. Sasa mzee. Haleluya.
Usikubali kubadilisha barabara. Kilichosababisha ushindwe, uligive up mapema, ulikata tamaa mapema, ulikubali kushindwa mapema. Ndio maana umefika hapo ulipo. Sema leo sibadilishi barabara. Sema sibadilishi barabara.
Unabadilisha barabara ya nini? Wacha wao wabadilishe barabara. Ai, nikupe hii shuhuda inaweza kukusaidia. Siku moja nikaingia kwenye mtaa kama huu 2014. Wale wamefika form 4, haleluya. Si tunaelewana eh? Wale tumeishia la saba, semeni fire.
Fire.
Na hii Kiingereza niko nayo, nimefundishwa na Roho. Hata English course yani. Ningeenda English course ningehitaji interpreter hapa, mtu akutafsiri. Sasa ningekuwa nahubiri Kiingereza tu. Acha nitaenda mwakani. Sema Yesu msaidie Elisha aende mwakani. Nikienda nitakuwa nahitaji interpreter, mtu wa kutafsiri. Kwa sababu nitakuwa nahubiri Kiingereza tu.
Yaani nikifika hata hapa nitaongea Kiingereza, mtu atafsiri. Sasa sijui kama atakuwepo interpreter. Nitatafuta wakongo wa kumlipa. Kwa sababu napenda sana elimu. Sema amina. Nikawa niko mahali kama hapa. Sasa ile eneo lile nilikuwa na watu ambao walikuwa hawanipendi kabisa, hata wakiniona hawanitaki. Wengine wakawa na plani kabisa ya kunipiga. Nikasimama nikasemesha Mungu. Unajua Mungu hayuko mbali. Sema Mungu hayuko mbali. Sema.